Naam, mtazamaji, ni siku nyingine tena na ni mara nyingine tena, lakini leo unaona nyuso zetu zikiwa zina bashasha na tabasamu. Mara ya kwanza tulikuja hapa kuzungumza na wewe na kukuomba pia ufike katika tukio letu ambalo maalum ambalo limeandaliwa na taasisi ya Pambazuka ambalo limetukusanya pamoja kwa sisi wazungumzaji wa Kiswahili na hata ambao sio wazungumzaji wa Kiswahili lakini ni wanafamilia wetu. Tulikufahamisha kwamba tukio litafanyika hapa mjini Cologne na ni ukweli limefanyika. Sasa tumerudi tena kurudisha mrejesho bwana. So unajua sisi ni wanafamilia na nipo na mwalimu hapa. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana Kitenge.
Mwalimu, kwanza hongera sana kwa kazi nzuri unayoifanya kila siku, na hata hapa penyewe nilikukuta uko busy, nilikufuata pale ofisini hapa University of Cologne, ulikuwa uko busy, nikakwambia bwana, wananchi hao wanataka wakusikilize, we wanataka mrejesho hapa. Pia hongera sana kwa kufanya tukio kufana kama vile vile ulivyokuwa umezungumza, lakini imekuwa zaidi, imekuwa zaidi na mwitikio umekuwa mkubwa. Wananchi wanakutazama hawa hapa.
Kwa niaba ya waandaaji wote na mwenyekiti wetu Mr. Steve Oma na mwandaaji mkuu wa tukio lote lile Mr.
Ndio.
Muslim Alhamdan na wanakamati wote
Ndio. Ndio.
Lydia Okobi, Teko na Ali, Birgit pamoja na Dennis na watu wengine wengi ambao sasa hawa nimetaja ni wanakamati ambao ni timu pendwa kabisa ambayo imefanya kazi zote kuhakikisha tukio linaenda.
Ndio. Ndio, ndio.
Mimi napokea shukrani kwa niaba ya wote.
Ndio. Sawa sawa, shukrani sana.
Ndiyo.
Tukio hili bwana limekuwa ni tukio kubwa na limekusanya watu wengi sana sana sana. Unajisikiaje kwa mwitikio ule?
Kwa kweli tunajisikia furaha iliyopitiliza, furaha isiyo na kifani, kwa sababu watu wamekuja kwa wingi sana, watu wametoka sehemu mbalimbali kuja kushirikiana na sisi, watu wamejumuika kutoka hata nje ya mipaka ya Ujerumani.
Ndio. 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 Ndio kabisa.
Tulikuwa na Watanzania kutoka Ubelgiji, tulikuwa na Watanzania kutoka Uholanzi, Watanzania kutoka UK, kutoka Uswisi.
Ndio.
Tumekuwa pia na Watanzania kutoka Tanzania.
Ndio.
Ya, Kigamboni Community Charity, kama umewaona wamefanya mambo yao.
Na wapo hapo wananchi wanaweza wakaona picha zinapita hapa.
Ndio, ya, tunamshukuru sana Nasoro kwa yeye ni mwenyekiti na CEO wa Kigamboni kwa kutubariki na vijana wake na kwa kushirikiana na sisi kwa siku zote, maana sio mara ya kwanza wameshiriki pamoja na sisi.
Ndio. Ndio.
Pia tunawashukuru watu wote kwa jumla, lakini ningependa pia wachache kwa uchache wao niwataje. Kuna umoja wa wanawake wa Kitanzania hapa Ujerumani wanaitwa UWATAU, wamejitokeza kwa upendo mkubwa sana kutusapoti, na pia kulikuwa na grupu dogo la wanawake linaitwa Rich Aunties.
Ndio. Ndio.
Tunawashukuru sana kwa kujumuika na sisi. Kuna institutions nyingine kama Adili, Zaidi ya Mipaka, yani watu wengi.
Yeah.
Tunawashukuru pia wapishi ambao walikuja pale na kuonyesha vyakula vyao vya kinyumbani.
Ndio.
Tumekuwa na ugali, tumekuwa na nyama choma, tumekuwa na chakula sambusa, pilau, ndizi, chapati, yani kila kitu kilikuwa hapo, hatukupungukiwa kwa kweli.
Kuna sambusa pale niliziona, chapati. Ndio.
Na kipekee zaidi napenda sana sana kutoa shukrani zangu kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Cologne, wanafunzi ambao wanasoma Kiswahili. Wamekuwa msaada mkubwa sana kuhakikisha watoto wanapata burudani yao, kuhakikisha pia kusaidia kwenye eneo la vinywaji, kuhakikisha pia kuna eneo la pia kulikuwa kuna maonyesho kuhusu mazingira na harakati za mazingira Tanzania.
Ndio.
Kwa kweli kila mtu kwa nafasi yake, ninamshukuru kipekee sana.
Sawa sawa. Pale niliona kulikuwa pia wakati tukio linaendelea kulikuwa kuna kama exhibition fulani hivi, kuna baadhi ya wadau na wenyewe walikuja kushiriki pale. Upi wito wako, nini wito wako kwa wadau wengine ambao ungependa wasapoti katika tukio lijalo?
Kweli kwa wadau walikuwa wengi sana waliokuja kushiriki na kuonesha bidhaa zao. Kuna wadau wa utalii, hao wanaitwa Rafiki Retreat ambayo iko Arusha.
Ndio.
Alafu pia kulikuwa kuna wadau ambao ni waandishi walikuja pale na vitabu vyao.
Ndio.
Kuna wadau wa mambo ya mitindo na urembo walikuja kuonyesha bidhaa zao wanazotengeneza kama mafuta ya nywele, mafuta ya ngozi na biashara zao nyingine.
Ndio. Ndio.
Kuna mafundi wa nguo, kuna wanaotengeneza kazi za mikono kama hereni, urembo mwingine. Watu walikuwa wengi sana.
Sawa sawa.
Yeah. Takriban nafikiri watu walikuja zaidi ya 300.
Sawa, sasa kumekuwa kuna maswali mengi sana. Hii nizungumze honestly kwa sababu clip zimekuwa za tukio zimekuwa ni nyingi kule katika mtandao wa TikTok sana sana, na watu wengi wamekuwa wanauliza hili tukio ni lini, ina maana mwanzoni hawakusikia. Wengi sana sana wanataka kushiriki tena, na tukio tumelifanya juzi. Sasa hii kesi mimi siitaki zungumza nao kwa sababu hata ningewaambia tukio lingine mwakani wangekuwa disappointed sana. Kwa hiyo sasa sijui unawaambia nini watu hawa wa Tanzania ambao wanaishi huku ughaibuni na wanataka kushiriki haya matukio ya Pambazuka. Kuwaambia mwakani kiukweli hata mimi najitoa kwenye hilo nikiwa kama ni mwanafamilia. Sasa maliza lawama hawa watu na komenti zao hizi zinaonekana hapa. Ndio, sasa sijui unawaambiaje.
Mimi napenda kwanza wajue Pambazuka huwa tupo tu.
Ndio.
Na kuwepo kwetu hapa Cologne tumekuwa tukikutana kila mwezi mara moja kwenye matukio yetu tunayaita barazani meetings.
Ndio.
Hizo barazani meetings tunakutana, wakati mwingine tunakuwa na jambo maalum la kulizungumzia, au tunakuwa na filamu za kuonyesha, tunakuwa na michezo, burudani, tunakuwa na mambo yanayohusiana na elimu kwa vijana, elimu kwa wanawake, elimu kwa watu ambao wanahamia, wanahitaji msaada, hata kufundisha Kiswahili wakati mwingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa na matukio mengi sana kila mwezi.
Ndio. Ndio.
Na kubwa zaidi kuliko yote ni hili ambalo tunasherehekea siku ya Kiswahili ambayo tunafanya kwa mwaka mara moja.
Ndio.
Kwa hiyo wakae chonjo tarehe 10 mwezi wa 7 2027, wakae chonjo, tutafanya tena tukio kubwa kama hili. Alafu nafikiri tutapata sasa nafasi ambayo ni kubwa zaidi ili kwamba kila mtu aweze kutosha.
Ndio.
Maana wakati mwingine tunakuwa hatutoshi. Waswahili tukiwa na jambo letu sehemu inakuwa haitoshi.
Kabisa.
Ndio.
Je, mimi bana bado nipo kwenye ile mood ile. Kama ni kwenye ndege bado nipo kwenye flight mode, kile kimodi kile cha bado mimi nipo kwenye mood ya juzi, tuliselebuka sana. Sasa vipi hapa katikati tena watu bado tuna mood mwalimu.
Ni kweli hapa katikati tunataka kujipongeza.
Ah, mashallah.
Kwa mwezi huu wa 8 watu wengi wanakuwa wameenda likizo.
Ndio.
Lakini kwa mwezi ujao, mwezi unaofuata wa 9, tutakuwa na barazani meeting ambayo inakuwa dedicated kutoa shukrani kwa wote waliohudhuria.
Ndio. Ndio.
Na hiyo itakuwa ni, ndio, hiyo itakuwa ni siku maalum ya kutoa shukrani zetu na kujipongeza sisi kama wanapambazuka wote.
Hapo sasa ndo hapo ndo ninapangoja hapo. Ndio. Ndio.
Yaani jamii nzima ya Waswahili ni wanapambazuka, tayari tumeshakuwa familia.
Ndio.
Tutajipongeza kwa kile ambacho tumekifanya Jumamosi iliyopita.
Sawa sawa.
Ndio.
Cha mwisho tu labda wito wako kwa wananchi kuhusu ambao watu wako tayari kuwa wanachama wapya wa Pambazuka.
Wawasiliane na sisi Pambazuka Swahili Kutua EFAO. Tuna mitandao ya kijamii, wanaweza kuwasiliana na sisi hata kwa njia ya email. Tuna namna nyingi ambazo wanaweza wakatupata. Mara nyingi kwa matukio kama yale tunakuwa na fomu za kujisajili, lakini kwa sababu kunakuwa na heka heka nyingi, pengine watu wanakuwa wametekwa zaidi na burudani na maakuli, wanasahau kwamba kuna fomu hapa za kujaza, lakini zipo na tungependa sana tuzidi kukua na kuongezeka, na tunawakaribisha sana.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Asante sana kwa niaba na tunakushukuru sana mwalimu, na pia karibu tena hapa hapa kwa ajili ya taarifa za matukio yajayo.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.